Habari, naitwa Ebeneza Lema, ni mkurugenzi wa taasisi ya Eagle Kingdom Network Organization, kwa kifupi tunaita Equino Group. Hichi ni kikundi cha vijana ambao wamekataa kuajiriwa na kuinvesti na kuwekeza kikubwa katika upande wa kusaidia jamii. Na katika program ya siku ya leo ya maonyesho ya NACTE Dodoma, tuna program ambayo inajihusisha na jinsi ya kupunguza gharama za chakula cha mifugo kwa wanyama wote. Na tuna system mbili kwa sasa hivi, ila tunakuwaga nazo tatu. System ya kwanza ni Azolla, system ya pili tutakuja kuisomea, tutakuja kuiona ya hydroponic, na system ya tatu ambayo bado hatujaja nayo ni ya Black Soldier Fly. Tuanze moja kwa moja kwenye upande huu huku, lakini kabla sijafika kwenye upande huu, labda niseme nini kilichotufuta zaidi kuhakikisha kwamba tumeamua kujikita kwenye upande wa vyakula vya mifugo. Tulikuwa tunafuga mwaka 2017 ambako kwa ni kikundi cha vijana ambao waliamua kuingia kwenye ufugaji tukiwa tunauamini ufugaji kwamba tunaweza tukatoka kupitia tu ufugaji. Ila kilichotokea ni kwamba gharama za chakula cha mifugo kilipanda kiasi kwamba kile kiasi cha hela ambacho tulikuwepo nacho wanakiita starting capital kiliisha. Tukawa hatujaweka operation capital ambayo tunasema ni gharama za uendeshaji, tukawa tujazipigia. Tulifuga nguruwe, tukafuga na kuku, lakini kilichokuwa kimetumia gharama kubwa sana na kutufanya tutafute ni njia gani ya kufanya hivi vitu kama hizi system ilikuwa ni upande wa nguruwe. Na kama unavyojua wanyama wana uhitaji mkubwa sana wa protini. Na vyakula vya protini, napoongelea protini naongelea vyakula kama soya, tunaongelea dagaa, tunaongelea mashudu. Kwa vyakula vya aina yote vyote hivyo huwaga vina gharama kubwa sana katika maduka ya mifugo. Kwa hiyo vivyo ndivyo vitu tufelisha, tukakuta tunapata hasara kila kipindi, tukakuta nguruwe wanadumaa, na tukasema tunafanyaje sasa ili kuweza kuepuka gharama au jinsi ya kutatua tatizo kama hilo la chakula cha mifugo. Ndio tukaingia kwenye mtandao tukatafuta kampuni ambazo wenzetu wanafanya nini nchi za nje. Tukatafuta nchi ya Kenya, tukatafuta na India. Tukakuta kwamba wanatumia teknolojia aina tatu kupunguza gharama za chakula cha mifugo. Teknolojia ya kwanza ambayo walikuwa wanatumia ni teknolojia ya Azolla kama mnavyoiona hapo, ambayo ilibidi twende kutuma mtaalamu akaenda kusoma na baadaye alivyokuja sasa akaja kutufundisha. Mtaalamu huyo ambaye ni mimi nilikuwa nimetumwa moja kwa moja na taasisi kwenda kujifunza, nilifundishwa mambo yafuatayo. Ya kwanza, huyo mtaalamu kutoka Kenya alituambia hichi ni chakula cha mifugo ambacho kinapunguza gharama za kununua vyakula vya madukani. Alituambia hii mbegu unachukua kama unavyoona, unachukua hii mbegu ambayo ni tunasema ni magugu maji. Azolla ni magugu maji ambayo yanaota kwenye maji, lakini haya yakiwa ni tofauti na yale mengine kwa sababu haya yana protini 25%, yana majivu 10%, yana fiber ile nyuzi nyuzi na yana madini mengine mengi. Kwa hiyo tukasema tutumie. Akatuambia vitu viwili ambavyo alituambia, cha kwanza inapunguza gharama za kununua vyakula vya madukani na gharama za kwenda kutoa. Sana sana hii tunasema inapunguza ule usumbufu wa kufungua mifugo kwenda nje kula majani, lakini ukija ndani unakuta bado hawana ule uonekano ambao tunataka kuuona mara ya kwanza. Kwa tunachokifanya katika hatua hii hapa, tunawapa Azolla ikiwa katika siku ya 15 baada ya kuotesha. Kwa hapa kwenye hatua ya kwanza ya uoteshaji, kwanza unaweka maji. Baada ya kuweka maji unaweka udongo. Baada ya kuweka udongo, maji unaweza ukaweka mpaka ikafika sentimita 15 na udongo, ukachanganya vyote kwa pamoja. Bwawa lako unatakiwa liwe na mita 3 kwa mita 1, ambayo inaweza ikafaa kuotesha kilo 2 za Azolla, ambayo inaweza ikafaa kulisha kuku mpaka 100 kwa mara moja. Chakula hichi tunavuna kila baada ya siku 3, utakuwa unatoa kilo 3 katika kibwawa chako hicho kidogo cha mita 3 kwa mita 1. Na hiyo kilo 3 utakuwa unawapa moja kwa moja. Cha muhimu tu wakati unavuna unatakiwa uzioshe kidogo hizi mbegu kuhakikisha kwamba maji yanayowekwa huku ndani, mara nyingi hatubadilishi maji mara kwa mara. Haya maji unaweza ukakaa nao mpaka miezi 6 kama maji hayana uchafu wowote mpaka miezi 6. Kwa hiyo tunasema tu tunaziosha vizuri. Baada ya kuziosha unaenda kuwapa wale wanyama wako, wanakula vizuri. Kuku wanapenda sana hichi kitu. Tulijaribu katika maonyesho ya Nane Nane ya mwaka jana, Tulikuwa tuna kuku, tulikuwa tunaweka kuku, unawekea hii haya majani kuku, au unawekea na pumba. Kuku wanakimbilia hapa zaidi kuliko kwenye pumba. Kwa nini wanapenda sana kuku? Wanajua kitu kilichoko hai. Kumbuka pumba ni kitu ambacho tayari kimeshakufa, ni mahindi yaliyosagwa. Tayari ni kitu ambacho kimeshakufa, lakini hii ni kitu kilichoko hai. Faida za chakula hichi kwa wanyama. Faida ya kwanza, inapunguza gharama za malisho kwa wanyama wote. Kuku, ng'ombe, mbuzi na mifugo mingine ambayo utakao unaifuga ambayo inatumia majani. Kwa hiyo gharama zinapungua. Gharama zinapungua kiasi gani? Kwa mfano tukishakupa mbegu hizi ambazo zinapatikana kwenye taasisi yetu ya Ecno Group au Eagle Kingdom, ukishapata mbegu zako hizo ambazo ni Azolla, hutohitaji kununua tena mbegu sehemu nyingine yoyote. Kwa hiyo utakachotaka tu siku ambayo unahitaji tena mbegu, utakuwa unatoa kwenye bwawa lako hilo, unawapa mifugo yako. Kipindi ambacho utaona kwamba maji yameanza kuchafuka au mbegu zimeanza kuwa na shida, kuna vitabu ambavyo tumeviandika vya kuonyesha jinsi ya kutengeneza bwawa na jinsi ya kutunza lile bwawa la Azolla kuhakikisha kwamba linakupa matokeo unayohitaji. Watakaokuwa wanahitaji vitabu, namba zitapita chini ya video, utatupigia, tutawasiliana na wewe kwa ajili ya kukutumia vitabu hivyo. Kingine, faida ya pili ni kwa wale wanaofuga kuku, wanalalamika kuku vini vya kuku vya yai ayu ya njano. Tunasema ni ukosekano wa madini ndio unaofanya kiini cha yai kinakuwa sio cha njano. Kwa hiyo mmea huu una madini ambayo unaweza ukafanya kiini cha yai kikawa cha njano kabisa vizuri. Nakumbuka tunachokiongelea kwenye soko sio ufugaji. Kama ungekuwa ni chakula tu kwa ajili ya nyumbani ingekuwa sio shida. Lakini tunataka kwenda kushindana sokoni, na sokoni unaenda kutafuta kitu ambacho kina ubora. Kwa mayai yanahitajika kweli yawe yana unjano, ila pia inasaidia pia kwa wale watu ambao wana matatizo ya kiafya. Kiini cha yai kikiwa cha njano kinasaidia sana katika afya. Kwa hiyo hicho kingine. Cha tatu, inasaidia kwenye ukuaji wa wanyama. Wanyama kama kuku wanakuwa kwa haraka, ng'ombe wanakuwa kwa haraka, mbuzi, wanyama aina zote wanakuwa na ukuaji wa haraka kutokana na madini yanayopatikana katika mmea huu. Faida ya nne na ya mwisho ni kwa ng'ombe. Ng'ombe wanatoa maziwa mengi, tunakadiria ongezeko la asilimia kuanzia 20 na kuendelea maziwa kwa ng'ombe. Kwa hiyo hiyo ndio faida nyingine ambayo tunaipata katika upande wa Azolla na utumiaji wake. Kwa kifupi sana nadhani ni hapo.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.